Mchangiaji wetu wa mwisho kwa mchana huu atakuwa Charles John Mwijage. Muda uturuhusu kuwa na wachangiaji wawili. Kwa hiyo nitaomba, nilimtaja Mheshimiwa Kimei, lakini nitamwomba awe mchangiaji wa kwanza tutakapoanza bunge mchana. Nikuite sasa Mheshimiwa Charles Mwijage.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nikupe hongera. Hongera kwa kukalia kiti hicho. Na nikushukuru kwa kunipa fursa ya kuchangia bajeti ya wananchi. Yaani bajeti hii ni ya wananchi wote. Acha wale wengine wananchi wa Memory, hii ni wananchi wote hii. Popote unapoishi TAMISEMI inakugusa. Mwenyekiti, kabla sijasahau, napenda kuunga mkono bajeti hii. Ninapounga mkono bajeti hii, nizungumze na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, pale ulipotuacha na Shemera. Sasa kwetu sisi Kagera ni tofauti na kwingine. Wasanii wanashindana kusherekea, kuna sherehe, na jana Saida ametoa rekodi mpya. Kwa hiyo haya ninayosikia mengine sisi tumeshatoka, tuko another level. Tunajiandaa kusherekea mafanikio, tunajiandaa kusherekea mafanikio. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumza TAMISEMI ni bajeti ya wananchi, ni bajeti ya nchi kwa kuangalia asset zote. Asset zote zinazozungumzwa ziko TAMISEMI. Ukihesabu hata watu milioni 60 plus wako TAMISEMI. Sasa mimi naichangia bajeti hii kwa mambo matatu. Moja, nitashukuru. Pili, nitaomba, na tatu ambayo ni ngumu, nitashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa shukurani kwa serikali. Na mimi nilisoma hesabu primary. Ukichukua ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 mpaka 2025, ukahesabu kwa thamani, the value, ukachukua tarakimu zile ukalinganisha na kazi iliyofanyika mpaka sasa kwa value, value to date inazidi tulichoahidi kwa miaka mitano. Anayebisha tunaweza kukutana kwenye kompyuta. Ni kwa misingi hiyo naishukuru serikali. Lakini nikirudi kwetu, Mheshimiwa Mchengerwa, nikushukuru tena. Nashukuru na nina salamu rasmi kutoka Rutoro. Naibu katibu mkuu wako alinipigia simu na watu wa TAMISEMI nimewapenda. Waliposikia natangazwa kuzungumza, mwingine kanipigia simu kwamba kuna vifaa vyangu vinapelekwa jimboni. Asante sana Mheshimiwa Mchengerwa. Mheshimiwa, ulipokuja Muleba tulikuambia tuna mpango wa kuwarudisha watoto kutoka ujombani kwenda nyumbani kwao. Zile sekondari 7 ulizosema ziende zijengwe mara moja, tukianza na Makongora, ziko usawa wa finishing. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunakukaribisha wewe na msaidizi wako na wasaidizi wako mje, tuna sherehe kubwa. Ile sherehe za 25 sisi tunaanza mwezi wa 7. Tunaanza mwezi wa 7 na hatuna mtu wa kutuzuia. Lakini nachukua fursa hii nishukuru serikali kwa uwekezaji kwenye sekta ya afya. Uwekezaji kwenye sekta ya afya umewafikia wananchi. Umewafikia wananchi, tunashukuru kwa hiyo. Wanaposema kuifungua nchi, maana yake ukimuuliza mtu ambaye yeye alikuwa hajui barabara kama watu wa Ngenge, ukiwauliza watu wa Kamgaza watakuambia kwamba nchi imefunguka. Na wataalamu wa lugha wanakuambia ndo uzuri wa kuwa na dereva mkongwe. Unapokuwa na dereva mkongwe kama mimi, anajua njia zilizoziba, anaweza kuzifungua. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru serikali kwa swala la mapato na nitakuja kutoa ushauri. Tumeona kutoka site, lakini tumeona kwa takwimu mapato yamekuwa yakiongezeka. Na kubwa zaidi na nitashauri ni kwa sababu ya mifumo. Niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, naiomba serikali, kuna kazi ndogo ndogo ambazo zimebaki nyuma. Kituo cha afya Izigo mlipotoa milioni 250 amkuendelea, najua Kama wakupewa wao walipewa mwingine. Sasa ningeomba ni wakati mzuri, kwa sababu ndio njia panda unakopita Mheshimiwa Mchengerwa kila siku, kituo cha Izigo ukimalizie. Lakini Mheshimiwa Mchengerwa pale kwenu Kamachumu kwao na Mheshimiwa Subira. Mheshimiwa Subira alipokuja aliona jengo la wananchi akaahidi. Sasa usimwangushe Mheshimiwa Subira, pale Kamachumu alichoahidi amalizie. Na yule kijana wako alimpigia simu asema ile mitambo ya mochware ya Kamachumu inapelekwa sasa hivi, aliposikia na kwenda kuchangia. Na unajua watu wa Kamachumu wana ndugu zao Ulaya na wapi, kwa hiyo mtu akifa lazima apelekwe mochware kusudi njama zake waweze kuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo maombi. Uliniahidi barabara ya kwenda Rutoro. Unajua kwa maelekezo yako na kutoka mamlaka iliyokuu mmeahidi kwamba shule tatu zijengwe Rutoro, lakini barabara itanikwamisha. Naomba chifu wa TARURA anifanyie wepesi, angalau anipe barabara za kufika kusudi tuweze kukamilisha kazi ya watu wale. Lakini mheshimiwa, utajua kwamba wilaya yangu ina square kilomita 10,200 na 7,200 ni maji zenye visiwa 38. Niliomba, naendelea kuomba unisaidie boti iendayo kasi, imsaidie mkuu wa wilaya aweze kutawala vizuri ile sehemu, lakini iweze kuwahudumia watu wanaofanya kazi kule. Na unajua katika eneo hilo la square kilomita 7,200 mapato ya nani ni bilioni 7. Mheshimiwa, nilikuwa naomba hayo mahususi machache unitekelezee hayo kusudi wale watu wako roho zao zilizike. Nende kwenye makusanyo. Umeweza au tumeweza kukusanya kwa sababu tuliwekeza kwenye mifumo. Ninakuomba na kushauri uwaelekeze walioko chini yako wasibase kwenye personality kwamba huyu akiwekwa hapa ndo atakusanya. Tutengeneze mifumo. Na sisi wabunge wa Muleba tumeshamwandikia mkurugenzi aliyeletwa yule. Tunataka kumuelezea mifumo inavyofanya kazi. Mambo ya personality au huyu mtoto wangu hayawezi kuleta makusanyo. Makusanyo yamewezekana kwa sababu uliwekeza katika mifumo. Swala jingine, mheshimiwa, una rasilimali nyingi. Kwa sababu una rasilimali nyingi lazima utumie mtindo wa mameneja. Na meneja yeyote ana sifa tatu. Moja, meneja anapewa majukumu yaliyo wazi, clear responsibilities. Na la pili, anapewa mamlaka. Na la tatu, anaambiwa wazi, usipotimiza haya nini kitakupata. Mambo mengi yanayohojiwa na CAG na watu wengine ni kwa sababu watu hawana sifa za umeneja. Kama mtu ana majukumu yako wazi na kama ana mamlaka, kwa nini anapokwenda ndivyo sivyo? Kwa nini asiwajibike? Lakini swala jingine yanakwenda pamoja. Kama mkurugenzi amepewa majukumu yake, mkuu wa wilaya asimuingilie. Majukumu aliyepewa mkuu wa wilaya, polisi asimuingilie. Lakini wote wafanye kazi kama timu. Ndicho kitu ambacho tunakuomba kwa rasilimali zote ulizonazo, tukiwemo na sisi watu, lazima tuende kwa mfumo wa kimeneja. Buchara nikimkuta mochware buchara yule anayekata nyama kwenye bucha, nikimkuta mochware mimi nitashangaa kwamba alikwenda kufanya nini. Kwa hiyo kila mtu ajue anakwenda kufanya kazi wapi kusudi tuweze kutekeleza hiyo. Swala jingine la mwisho, sekta za kiuzalishaji umekusanya kutoka wapi? Umekusanya kutoka kwenye sekta za kiuzalishaji. Kwa hiyo lazima hata bila kuweka pesa, watendaji wa sekta za kiuzalishaji walioko katika sekta yako wapewe jukumu lao KPI ya kuhakikisha mapato yale yanawezekana. Yaani wao wasiwe wa vikwazo wa kutengeneza shughuli, wao wasiwe vikwazo vya watu kufanya biashara. Lakini wao, kwa mfano mimi huwa nasema watu kukuta wanazurura ni ukosefu wa utendaji bora au utawala bora. Kwa nini wale makatibu tarafa, wakuu wa wilaya na migambo wasiwakamate watu na kwenda kuwaonyesha kazi ya kufanya? Kwa hiyo na yenyewe hiyo ni katika zile KPI ambazo tunapaswa kuwekwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hapo nataka kumalizia niweke dogo kitendawili cha miundombinu na rasilimali watu.
Na kuomba uhitimishe.
Mheshimiwa Waziri, tunaomba, nahitimisha kwa kuzungumzia kitendawili cha miundombinu na rasilimali ya watu.
Umeisha, naomba uhitimishe hoja.
Kama tumejenga mashule na hospitali, tupigane chini juu, tupeleke wataalamu kwenye miundombinu hiyo. Naomba kuunga mkono hoja kwa mara ya pili.
Asante, asante sana Mheshimiwa Mwijage.
Tunafikia mwisho wa shughuli kwa mchana huu, lakini kabla sijahitimisha, kuna taarifa ya Bunge Marathon iliyofanyika Jumamosi Aprili 13 Uwanja wa Jamhuri Dodoma. Taomba niilete kwenu. Mbio za hisani za Bunge Marathon zilifanyika kwa mara ya kwanza siku ya Jumamosi tarehe 13 Aprili 2024 kwa lengo la kuchangisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule maalum ya sekondari ya wavulana ya Bunge ya kidato cha 5 na cha 6. Mbio hizo zilikuwa na kauli mbiu isemayo shiriki michezo kwa maendeleo ya taifa letu. Kamati inawashukuru wananchi wakimbiaji kutoka ndani na nje ya nchi walioshiriki katika Bunge Marathon 2024. Mbio hizi zilikuwa na ubora wa hali ya juu na zilizingatia taratibu na kanuni zinazosimamia mbio hizo. Aidha, tunawapongeza washindi wote wa mbio za Bunge Marathon ambao kwa jitihada zao waliweza kutunukiwa zawadi mbalimbali, medali, fedha, tiketi za ndege. Wito unatolewa kwa watu wote kutoka ndani na nje ya nchi kuendelea kujitokeza katika mbio za Bunge Marathon katika siku zijazo. Bunge linatoa shukrani za dhati kwa wadau wote waliounga mkono na kufanikisha mbio hizo kwa kuchangia fedha, vifaa na kutoa wataalamu. Tunavishukuru vyombo vya habari hususan Azam TV na TBC kwa kuhamasisha na kurusha matangazo mubashara. Tunapenda kutoa wito kwa wadau mbalimbali, hasa tuliowaomba kuchangia mradi huu, kuendelea kutuchangia fedha au vifaa vya ujenzi kwa ajili ya mradi huu muhimu kwa maendeleo ya kielimu kwa vijana wetu wa kiume na kudumisha azma ya serikali ya kuwaendeleza vijana wote wa kike na wa kiume kwa usawa pasipo kuwabagua. Michango ya fedha inaweza kutolewa kupitia akaunti za benki au lipa namba za kampuni ya simu zilizoainishwa katika matangazo yetu. Na watakaopenda kuchangia vifaa wawasiliane na ofisi ya Bunge. Kamati inawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa kuonyesha mfano kwa vitendo, ambapo kila mmoja amechangia fedha ili kufanikisha jambo hili. Aidha, tunawapongeza sana watumishi wa Bunge chini ya usimamizi wa katibu wa Bunge kwa utayari wao wa kuchangia fedha zilizotumika katika ujenzi huo, zitakazotumika katika ujenzi huo. Kipekee, kamati inamshukuru sana Mheshimiwa Spika kwa wazo hili la kujenga sekondari ya wavulana ya Bunge ya kidato cha 5 na cha 6. Hakika jambo hili ni jema na litaendelea kuwa alama itakayodumu kwa muda mrefu katika bunge hili. Kwa kuhitimisha, kamati ya maandalizi chini ya uongozi wa mwenyekiti inawashukuru sana kwa ushirikiano ambao umeutoa. Imesainiwa na mwenyekiti wa kamati ya Bunge Mheshimiwa Festo Sanga. Mheshimiwa Bunge, tutakaporejea wachangiaji wetu watakuwa kama ifuatavyo. Mchangiaji wetu wa kwanza atakuwa Mheshimiwa Dr. Stephen Kimei kama nilivyosema. Wa pili atakuwa Mheshimiwa Dr. Christopher Ishengoma. Wa tatu atakuwa Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo. Tuanze na madokta kwanza. Baada ya kusema hayo, nasitisha kikao cha Bunge, kikao hiki mpaka saa 11 jioni.
Hawa, shikamoo.
Flatei.